Mtazamaji wa Moshi FM Online, karibu sana. Hapa nilipo niko katika viwanja vya Keys Hotel, na lengo kuu la kuja hapa ni kwa ajili ya kuja kujumuika na wanaumati ambao wameweza kuandaa mdahalo kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo mbalimbali hapa mkoani Kilimanjaro kwa lengo la kuwajengea uelewa, lakini pia kuwapa elimu kuhusiana na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, lakini pia na utumiaji wa madawa ya kulevya, lakini pia kuhusiana na masuala mazima ya virusi vya ukimwi. Na kwa siku ya leo wanafunzi wawakilishi wanafunzi wamekutana hapa Keys Hotel kwa ajili ya kupata elimu ambayo imetolewa na UMATI. Kwa kupata undani wa kitu gani ambacho umeweza kujifunza kwa siku ya leo, na kukaribisha uweze kuungana nami. Na hapa niko na mwenyekiti wa UMATI mkoa wa Kilimanjaro, tutakwenda kuzungumza naye na tutafahamu mengi kuhusiana na tukio hili ambalo limefanyika siku hii hapa ya leo. Karibu mwenyekiti.
Leo tulikuwa tunaelimishana juu ya madawa ya kulevya, juu ya maambukizi ya ukimwi na juu ya unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu tulikuwa tunaliangalia kwa mapana na marefu, kwa sababu ni matatizo ambayo yaliyopo katika jamii zetu.
Asante. Ni ujumbe gani ambao ulikuwa unataka kupitisha kwa hawa vijana ambao wamekusanyika kwa siku ya leo kwa jamii?
Hao ni vijana wa chuo, ni wawakilishi wa vyuo vikuu, baadhi ya vyuo vikuu ambavyo viko hapa Kilimanjaro, lakini ni wanachama wa UMATI, na wao ujumbe ambao tulitaka kudiscuss nao, tulikuwa kuwashirikisha katika jambo hili, na kwa sababu jambo hili liko katika jamii, na hii tumechukua jamii ya vyuo, ndio tulikuwa tunaelimishana kuhusu haya matatizo ambayo nimekueleza.
Asante. Na unatarajia nini baada ya
Ninatarajia kwamba huko chuoni wataanzisha champions, wanaharakati wa kupambana na matatizo haya, hasa unyanyasaji wa kijinsia, utumiaji wa pombe, madawa ya kulevya na mapambano dhidi ya maambukizi ya VVU.
Kwa majina naitwa Happiness Mpulumba, ni katibu wa UMATI mkoa wa Kilimanjaro. Leo tulikuwa na mafunzo training ya kuhusiana na GBV, unyanyasaji wa kijinsia. Tulikuwa hapa viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro wa UMATI pamoja na wanafunzi kutokea vyuo tofauti tofauti, vyuo vikuu na vya kati katika mkoa wa Kilimanjaro. Tumefanikiwa kuwafunza, walikuwa zaidi ya 30, lakini matarajio yetu sisi kama UMATI ni kufikia jamii pamoja na wanachuo katika vyuo mbalimbali. Ukiangalia matatizo mengi yanawalenga vijana, na ukiangalia vijana wa chuoni ni wahanga wakubwa wa matatizo ya unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia wale ni wasomi. Kwa hiyo tunatarajia tunapowapa mafunzo waende katika jamii zao wakaifikishe ile elimu.
Mimi kwa majina naitwa Gaudence Albin Kavisha, ni mweka hazina UMATI mkoa wa Kilimanjaro. Nikiwa kama memba na kwa nafasi yangu mweka hazina, leo hii tulikuwa tuna semina au training na wanafunzi wa chuo vyuo vyote mkoa wa Kilimanjaro, kwa maana kwamba marahisi, na tumebahatika pia kumpata mbunge wa wanafunzi, na lengo letu kubwa la kuwakutanisha viongozi hao wa chuo ni ili kupata wawe wa mabalozi vyuo vyao wanapotoka, wanakosoma, ambako katika ubalozi ule watatusaidia pia kuelimisha vijana walioko kule shuleni ambao wengi wao wengine wanakosa huduma ya afya na uzazi moja kwa moja. Kwa hiyo watatusaidia kutoa hiyo elimu wakiwa vyuoni kwao, lakini pia tutashirikiana nao kama UMATI kwa ajili ya kutoa elimu juu ya masuala mazima ya afya na uzazi kwa wanafunzi.
Kwa mtu ambaye hafahamu kuhusiana na UMATI, unaweza ukajaribu kueleza kwamba huwa mnatoa elimu kuhusiana na masuala gani?
UMATI imejikita zaidi katika kutoa masuala ya, tunalenga zaidi afya, lakini tunaelimisha jamii yote kwa ujumla kuhusu masuala. Kwa mfano, kuna Tunajikita, tunaingia pia kwenye unyanyasaji, tunaingia pia kwenye matumizi madawa ya madawa kulevya, tunaingia zaidi pia kwenye ukatili, lakini pia kwa wale ambao wanasumbuliwa na magonjwa, awe ni mwanamke, mwanaume, mtoto, mtu mzima, tunajikita pia kuwapa elimu hizo moja kwa moja kwa kushirikiana na wataalamu wetu wa afya, kwani pia tuna zahanati yetu ambayo tuna wataalamu ambao wanatoa hizo huduma. Kwa hiyo tukienda moja kwa moja kuwapa huduma na elimu wanaostahili wale walengwa.
Na pia tukiangalia kwamba kundi kubwa la vijana ambao wako mtaani ndio wanahitaji elimu hii, lakini kwa nini mmeamua kuchukua baadhi ya viongozi ambao ni wawakilishi kwenye vyuo na si wale vijana ambao ni walengwa kule mtaani?
Hii ni tumeenda extra kwa kuwa tunahitaji kutoa huduma kwa watu wote, si kwamba huku mtaani hatutoi. Tayari tuna mabalozi wa huku mtaani, tayari tunatoa elimu tayari kwenye mitaa. Kwa mfano tuna kila mtu anakotoka mtaani kwake, tuna tayari kuna mtu yuko pale kwa ajili ya kutoa elimu kwa wale ambao ni waathirika walioko pale, lakini pia kwenye jamii kuna mashuleni. Kwa hiyo tunavyoenda chuoni pia ni tunazidi kutoa elimu zaidi kwa watu wote ili angalau wafikie kila mtu kwa wakati.
Kwa majina naitwa Masunga Mwa Ramazani, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, lakini pia ni waziri wa afya na mazingira katika serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi.
Umeonaje mafunzo ya leo ambayo umeweza kupatiwa?
Kwa kweli mafunzo ni mazuri. Kwanza napenda nishukuru kwa hii bahati ambayo nimefanikiwa kupata mafunzo mazuri, mafunzo ambayo kwa kweli yanajenga, yanaleta maadili katika jamii, hususan upande wa wanafunzi chuoni na jamii ya nje kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Yulta Michael Msenga, mimi ni mwanafunzi wa ushirika, nasoma maendeleo ya uchumi na jamii mwaka wa tatu. Leo nimejifunza kitu ambacho kikubwa nimejifunza kwamba sisi kama sisi wasichana tunatakiwa tujisimamie tukiwa kwenye mahusiano, tunatakiwa tuwe kwenye mahusiano yenye afya. Kwamba unatakiwa wewe kama wewe uwe na msimamo wako, kwamba unatakiwa uwe na maamuzi. Hata kama kitu unaona kwamba kitamnufaisha mwenza wako, lakini wewe kwako utaona hakina manufaa kwako, unaruhusiwa kukataa na kusema hapana. Hata kama kitamuumiza, lakini unatakiwa usimamie nini? Usimamie msimamo wako. Kwa mfano pale wakati wanaigiza kwamba yeye hakuangalia mwenza wake yupo katika hali gani, lakini kwa kuwa yeye hakuwa tayari kufanya mapenzi, akasema kwamba sipo tayari kwa sasa, labda kwa muda mwingine. So hakujali kivipi mwenzake ataumia, lakini yeye alijiangalia yeye kama yeye nafsi yake. So hicho ndo kitu kikubwa ambacho nimejifunza leo. Lakini pia kitu kingine ambacho nimejifunza ni ukatili mbalimbali ambao tunakutana nao tukiwa vyuoni, kwamba vitu vingine tunakuwa tunaona it's okay, lakini hatujui. Kwa mfano forced prostitution, kwamba yani tulikuwa yani tunajua tu kwamba ile yani tunaona kawaida kwamba rafiki yako anaweza akakuforce, bana nafanya hivi, muombe mtu fulani pesa, lakini kumbe hapo ni sawa sawa kama anakuuza. Lakini mtu unaweza ukachukulia na nini, it's a normal thing, yani kitu cha kawaida.
Kwa majina naitwa Emmanuel Kesi, ni waziri wa afya Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge kilichopo mkoa wa Kilimanjaro. Siku ya leo nimejifunza mengi. Kwanza kabisa tumejifunza kuhusiana na mambo ya afya ya uzazi, pia na matumizi ya madawa ya kulevya pamoja na pombe. Tumeona kwamba vijana wengi waliopo vyuoni wanadumbukia kwenye wimbi la utumiaji wa madawa ya kulevya na pombe, na hii inasababishwa na changamoto mbalimbali za kimaisha. Kwa mfano msongo wa mawazo. Wengine msongo wa mawazo unasababishwa na vitu vingi, wanakosa fedha za kujikimu, wengine wameachwa kimapenzi na mambo kadha wa kadha, kukosa ada na vitu vingi pia vinasababisha msongo wa mawazo, na inapelekea vijana wengi kutumbukia katika hilo wimbi la unywaji wa pombe pia na utumiaji wa madawa ya kulevya. Mengi nimejifunza pia kutoka hapa. Nahakikisha kwamba kwamba kuna vijana wengi ambao wapo kule chuoni wapo katika hilo wimbi utumiaji wa madawa ya kulevya. So kitu nitaenda kukifanya, nitaenda kuwashauri wa njia gani za kufanya Ili kuepukana na utumiaji na uraibu huo wa utumiaji wa madawa ya kulevya.
Mtazamaji wa Moshi FM Online, mimi sina la ziada. Naitwa Yustasela John, asante kwa kuendelea kuiamini Moshi FM, lakini pia endelea kusubscribe, lakini pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii.